Sponsor ndo anamlisha Meli. Sponsor ndo anamweka Meli mjini. Alafu from nowhere tu unatoka unanifuata unaniambia eti Judy acha kuweka tamaa kwa Juri, sijui nini nini utavunja urafiki. Wewe msichana, chunga mipaka yako na kauli zako. Wewe pia ni mbaya wa Meli. Kwa sababu ungekuwa ni rafiki mzuri na una uchungu na Meli, basi usingekuwa na tamaa na sponsor. Alafu at least mimi nina hisia kwa Juli, ila mimi sitoki na Juli. Vipi wewe? Vipi wewe? Sio tu kumtamani sponsor, mpaka nguo mtoto wa kike ushamvulia.
Dada. Naona unavuka mipaka yako wewe. Uliniona na wewe sponsor? Au ushawahi kunifumania na wewe sponsor? Yaani ushawahi kunikuta na wewe sponsor, ushawahi kunifumania au ushawahi kuniona namvulia hizo nguo? Na kipindi nilikuwa namvulia hizo nguo ulikuwepo? Binti, chunga kauli yako na uchunge mipaka yako. Tuheshimiane. Tuheshimiane binti, usinizoee. Usinizoee Judith. Eti, afu kwanza mwenzio Julie na Mary wana malengo. Malengo makubwa tu ya kufika mbali. Haya, vipi kuhusu sponsor? Ni mpitaji tu kwanza. Kwanza yule ni danga. Yaani ni danga tu kama madanga wengine. Yaani ni sponsor ambaye anaweza kupita na Mary, akapita na mtu mwingine, akapita na mtu mwingine pia. Ni kama daladala. Anapanda mmoja, anashuka, anapanda mwingine. Upo? Kwa hiyo sitaki kunizoea ati oh. Wewe, tuheshimiane, usivuke mipaka yako. Hujawahi kunikuta na sponsor nao sitaki kunizalisha hapo sijui. Yeah! Wewe, ukome. Ukome. Sponsor. Ni danga kama madanga mengine.
Naona nimekugusa pabaya, umeumia msichana. Sikia nikwambie wewe. Yaani light, kama unavyosema wewe ni kukome, ndivyo hivyo na mimi unikome na ukome kupita kwenye njia zangu, sawa eh? Mipango, malengo ya Juli na Meli hayakuhusu. Wewe sio dada yake Mary, wala wewe sio dada yake Juli, wewe sio mama yake Juli kusema kwamba una uchungu sana na Juli kama mwanao wala Meli. Fanya mambo yako, pita njia zako, niache nipite njia zangu, nifanye mambo yangu.
Kwa hiyo siku hizi mnakuwa mnaongea. Akiingia tu Mary mnakaa kimya, si ndio? Kuna kitu mnanificha eh? Hii ni mara ya pili. Na wahesabie mjue. Kila nikiingia mnakuwa mnaongea vizuri, lakini nikiingia tu mnakaa kimya. It means kuna jambo mnanificha. Guys, endeleeni hivyo hivyo, msiache. Hivyo hivyo, yani msiache hata kidogo, ila ipo siku nyinyi mtaumbuka.
Juli, naomba usimchukie kabisa Asnati.
Unajua Thomas, mimi sio kwamba namchukia Asnati, lakini Asnati anataka kunikosea. Naomba ukazungumze naye. Kazungumze naye tu vizuri, akwambie yeye na Ana wana mpango gani. Kwa sababu Thomas, mimi nitakapoharibikiwa sitokubali. Sitokubali kabisa.
Juli, mbona nimeshakueleza kwamba atazungumza naye na ukweli wote nitaujua. Kama kuna kitu chochote ambacho kinaendelea kati ya Ana na Asnati nitakijua tu.
Thomas, usije ukawa unaongea kwa niaba ya kuweka tu mambo sawa tuondoke twende chuo. Mimi nakuomba ndugu yangu, ili vitu visije vikawa vingi tukafikishana mbali tukavunjiana heshima, zungumza na mtu wako. Hakikisha anakuambia kila kitu ambacho mimi nimekisikia, na akwambie yeye na Ana wana mpango gani. Si unanielewa ndugu yangu?
Kaka, nitazungumza mara ngapi ili unielewe? Nimeshakwambia nitazungumza naye na ukweli wote nitaujua. Ina maana uniamini? Hebu naomba ujiandae twende chuo.
Poa.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona Sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Hey, Mary. Nilifikiri utakuwa umemaliza kujiandaa. Naona hujamaliza. Mimi ngoja nitangulie chuo utanikuta sawa?
Okay.
Mjinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa. Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida.
Ah, kumbe. Okay, nimeshagundua kitu.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Juli, unajua mimi sikuelewi kabisa eh?
Mary, mimi nimefanya nini? Unanuna, hujui useme shida ni nini?
Usijifanye hujui Juli. Unajua kila kitu tunachokiongea hapa. Kwa nini ulikuwa unamtazama vile yule dada? Mm? Na ukamsalimia ukabashasha kama vile mnajuana wakati ndio kwanza umemuona. Kwa nini?
Mary, yule ni mwanachuo kama tulivyo sisi. Kwa hiyo mimi kumsalimia sidhani kama ni kitu kibaya.
Kwa nini umchangamkie vile? Kama vile mnajuana wakati mimi nipo. Kwa hiyo ni haya hata kama mimi nikiwepo hiyo sehemu. At least mimi ningekuwepo sipo. Niko hapo hapo. Juli, umeanza kumtamani eh?
Kwa hiyo ina maana sasa hivi mtu ukimsalimia unamtamani, si ndivyo? Wewe Mary, mbona kama una visababu sababu tu unavyo, unanitafutia mimi sikuelewi. Ina maana nisisalimiane na watu? Kumsalimia mtu ni kumtamani? Au wewe ni watu wangapi huwa unawasalimia? Kwa hiyo ukiwasalimia mimi nione wewe unawatamani, si ndivyo? Punguza wivu.
Juli, mimi sio mtoto mdogo, sawa? Salamu uliomsalimia yule dada tofauti na unamsalimia Judy, tofauti na unamsalimia Nice, sawa? Mimi na akili zangu timamu najielewa. Wewe umemtamani yule dada. Unanijua vizuri nina wivu na kisilani. Sasa angalizo, nisije nikapigana na yule demu. Umenielewa eh? Kama umeanza kumtamani, hayo mawazo futa baba. Utanitafutia kesi. Kama unataka nifukuzwe chuo, endelea kumwangalia kama ulivyokuwa unamwangalia. Nitapigana naye, sijali chochote kile.
Wewe utakuwa na sababu zako tu. Na utakuwa unanitafutia mimi. Hautaki kabisa kuona tunaongea, tunakaa vizuri. Lazima tuandae vichokochoko. Shida ni nini Mary? Kwa mimi unaniwekea limit, huyu nimsalimie, huyu nisimsalimie kweli?
Wewe Wewe ni mwanaume wangu, lazima nikuwekee limiti. Sasa nikisema nikuachie tu unamsalimia kila mwanamke, kwa kila mwanamke ukimwona unamchangamkia tu unamchangamkia. Kwa umekuwa mgawa furaha, si ndio? Ukinichangamkia mimi inatosha. Salamu salimia kawaida.
Ujinga wa mjinga ni sawa, hata ukimwambia naona sio sawa. Nishajifanya mjinga naelewa, kila nachofanya naona sio sawa.
Nakusubiri.
Ukweli mimi napumua kwa shida, penzi ni mzigo wa mwiba, kwake naona kawaida, moyoni ndo lanichoma.
Ndio madam.
Juli, nimekuita hapo kwa jambo lile lile. Hivi unanikataa mimi kwa ajili ya Meli? Eh? Kwa hapo ukisimama naye pale, ukijicholesha naye pale njiani, anakusaidia nini? Unapata nini? Yaani nashindwa hata sijui nianzie wapi. Lakini unajua kabisa kwamba nimekuita hapa kwa jambo langu lile lile. Juli, Meli anakusaidia nini? Unapata faida gani ya kuwa na Meli? Hivi wewe huoni, husikii? Meli ni mtoto ambaye ni malaya, ni malaya aliyeshindikana. Meli wa nini Juli? Kitoto chenye kile kitoto cha 2000, hebu kitizame kwanza kilivyo kwanza. Yaani yeye mwenyewe hajielewi. Alafu wewe atakusaidia nini? Juli, yaani unanikataa mimi kwa ajili ya Meli. Kimeli, kitoto cha 2000 kisichojielewa kinakusaidia nini? Nisikilize Juli, ninapokuambia nakupenda na maanisha. Juli, nina mapenzi ya dhati, nina mapenzi kutoka moyoni. Hivi ujisikii vibaya kweli, mama mtu mzima kama mimi nakuwa nakulilia wewe mapenzi? Juli, mimi nitakusaidia chochote unachokitaka. Lolote lile Juli, sema, mimi nitakusaidia. Lakini Meli atakusaidia nini? Hebu ona unavyojicholesha pale barabarani.
Madam, pointi yako ya kuwa ni mtu mzima nimeipenda sana. Kwa nini usitafute mtu mzima mwenzio? Kwa nini mimi tu? Alafu kuhusu Meli, Meli ni mwanamke ambaye nimemchagua mimi. Mimi ndo nimempenda yeye na madhaifu yake yote. Awe malaya, kiwe kitoto cha 2000, ni mimi ndo nimekipenda. Niache mimi nipite njia ambayo naiona ni sahihi. Niache madam. Mbona unashindwa kunielewa? Lugha anatumia nyepesi kabisa. Niache, niache. We ni mtu mzima.
Ya unavyoniambia hayo maneno naumia sana. Jua naumia sana Juli. Sijawahi kupata mwanaume kama wewe. Sijawahi. Na utu uzima wangu huu wote. Sijawahi. Amini hilo. Elewa hilo Juli.
Kwa nini usielewe kuwa kilichotokea ni ajali? Kwa nini usisahau hivyo vitu? Mbona unataka kuninyima amani?
Hapana. Sikunyimi amani, bali wewe ndio unanyima amani mimi. Juli, haikuwa ajali ile. Laiti ingelikuwa ajali, basi mimi ningesamehe, yani ningesema kusema kweli mimi ilikuwa ni ajali. Lakini kaa ukijua toka mimi siku ile nimekutana na wewe, yani simtamani mwanaume awe yeyote yule. Nakuhitaji wewe tu.
Naelewa kwamba labda una aibu kwa wenzio. Naelewa labda yaani sijui utajisikiaje, lakini hebu fungua moyo wako. Alafu ndipo utajua kwamba ninamaanisha nini. Kwani ni wangapi ambao wanakuwa na mahusiano na watu wazima wenye umri kama wewe? Yaani wewe hili ulione ni la ajabu.
Mimi sasa hilo swala ndo siliwezi. Siliwezi kabisa, silitaki. Niache mimi niishi kwa amani na mwanamke wangu. Mary ni mwanamke ambaye mimi ndo nimemchagua. Na njia ninayopita mimi ndo naiona sahihi. Tafadhali madam, acha kuninyima amani. Acha kabisa.
Juli. Juli. Nakupenda.